Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Alikiba. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba kwa sasa hivi bwana watu kama vile wameanza kumsahau au kumpotezea fulani hivi Alikiba. Hii ni kutokana na kwamba jamaa amekuwa hana kashikashi, hana yale madrama drama makiki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu kwa mziki wa sasa hivi unahitaji au unapenda sana hivyo vitu, yaani ili msanii stay relevant ni lazima awe na matukio. Sasa kwa upande wa Alikiba yeye hayo mambo hana, hivyo basi anakuwa yuko irrelevant, na ndio maana hakuna mtu sasa hivi ana habari naye sana kivile, kama vile watu wameanza kumsahau kwa namna moja au nyingine. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba kuna listi ambazo zimetolewa. Listi hizi sio serious by the way. Hizi listi sio serious, ambazo ni listi ambazo amezitoa Sallam SK pamoja na Babu Tale. Sasa kwa mfano tukichukulia mfano listi ya Babu Tale ni kwamba ni listi ambazo ni watu wenyewe wamejitengenezea, lakini Alikiba hajawekwa katika listi ya Babu Tale, kitu ambacho Alikiba kimemuuma au kimemkera, hajapendezwa nacho kwa namna moja au nyingine, ambapo ameweka ujumbe, ambapo ujumbe huu bwana unaonekana kabisa kama vile ni kwamba jamaa amepaniki kwa jinsi hivi mambo yalivyo. Ni kwamba listi ya Babu Tale ametoa listi ya wasanii 10 ambao wamefanya poa sana kwa mwaka 2022, ambapo humo ndani bwana Alikiba hayupo na Harmonize amewekwa namba 7 na namba 1 ni Diamond Platinumz. Sasa hii bwana imezua mjadala mzito, ambapo Alikiba bwana amekuja juu, ameandika maneno fulani hivi ambayo haya maneno kidogo ni kuntu, inaonyesha kama vile kwa namna moja au nyingine ukiafikiria sana kwa undani yanaonekana kama vile ni matusi haya yameenda kwa watu ambao wameandaa hizi listi kwa namna moja au nyingine. Alikiba ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo katika posti ya Alikiba bwana ni kwamba ameelezea haijajulikana kwamba ni nani aliyemkera King Kiba. Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza kwa haraka haraka. Hata hivyo, ujumbe huo ni wazi kabisa umewalenga wakina Sallam SK pamoja na Babu Tale baada ya kutoa listi zao za wasanii bora kwa mwaka 2022, ambapo Kiba hajapendezwa na hilo. Kiba amehoji ni wakina nani nyie kupanga wasanii hii. Sasa Alikiba bwana, kama nilivyokuambia katika listi ya Sallam SK Alikiba amewekwa namba 7 baada ya Jay Melody. Harmonize akawekwa namba 10. Lakini katika listi ya Babu Tale Alikiba hayupo kabisa. Namba 7 ni Harmonize. Au vipi bwana? Sasa hii issue bwana imemfanya Alikiba amekuja ameandika maneno ambayo kidogo nataka nikusomee hapa, ambapo Mwijaku naye pia amekuja kumsupport Alikiba. Ni kwamba Alikiba ameandika kwamba I think mmeisha julika. Naona huyu jamaa mixa kuchapia chapia, nadhani alikuwa kweli amemind kweli kweli mpaka spelling sometimes, so tuvumiliane, tutajaribu kusoma hivyo hivyo. I think mmeshajulika kama ni lazima mchokonolewe. Nadhani hapa nilitaka kuandika kwamba I think mmeshajulikana kwamba ni lazima mchokonolewe ndio mfunction, ili jambo lenu liende. Nilitamai kwamba sio jamaa ameandika kivigumu kweli, yani vitu havisomeki, lakini okay. Nilitumai kwamba mjomba Kimbulu asiwachokonoe. Nilitamani kwamba mjomba Kimbulu asiwachokonoe, maana mtakuwa mmeisha kamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri. For your information, sisumbuki tena. Najua hata hiki nilichoongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king. Mimi ni king wenu. Tena tena, maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndio waporini. Tena tena mmekaa kikao kujadili na kuranki wasanii, who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa, nadhani nimesha wachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have nice show, hashtag King Kiba. Mwijaku bwana amekuja hapa ameandika kwamba naam mfalme, hawa wazee ni wapumbavu, wapumbavu na tunapaswa kuwatukana kila kukicha. Mfalme ni mmoja tu na nakuomba usiwachokonoe tena bas. Ameandika hivyo Mwijaku kumsupport Alikiba. Sasa page tofauti tofauti zimeandika kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba mfalme hataki kuchokonolewa, kesha washushia chemba heavy.
Kashawachuchia chemba heavy, hakuna cha mbunge wala memba wa parliament. Kwa album yake yeye wimbo wa taifa alistahili kuwa namba 1, ila wanajitengenezeaga vichati vyao. Okay, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana Alikiba atua dongo kwa Sallam SK na Babu Tale kuhusiana na listi zao za wasanii 10 bora. Bwana, lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Alikiba awajia juu Babu Tale na Salam pamoja na Diamond. Okay, wameandika kwamba bwana zile listi zao za mchongo zimemfanya Alikiba atoe tamko kubwa, King aheshimiwe. Yeye sio king wa mbugani kama huyo msanii wao anavyojiita. Okay, kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana kutoka kwa mwanamuziki. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba Alikiba wajia juu Salam na Babu Tale. Ameandika kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Alikiba ametia neno baada ya meneja kutoka lebo ya WCB Babu Tale na Sallam SK kutoa listi ya wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka 2022 kwa mujibu wao, ambapo kwenye listi hizo katika listi hizo aliyoiweka Salamu amewekwa nafasi ya 7, huku kwenye listi ya Babu Tale hayupo kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba ameandika maneno hayo na kuwapa kama onyo na vitu vingine kama hivyo. Je, una maoni gani kwenye hili? Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huenda mjomba Kimbulu ni Harmonize. Haya bwana. So watu hapa wamekuja kutafsiri hivyo kwamba huenda mjomba Kimbulu ambaye Alikiba amemzungumzia atakuwa ni Harmonize. Kutokana na uelewa wangu nahisi huyu mjomba Kimbulu aliyetajwa hapo mwanzoni kabisa kwenye ujumbe wa Alikiba atakuwa ni Harmonize. Ukisoma vizuri unaweza kuelewa alichomaanisha Alikiba. Ila Alikiba ana majina yake ya ajabu ajabu, sijui anayatoaga wapi. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana nawajua vizuri sisumbuki tena, ameandika hivyo. So hii pia ni page nyingine hapo ameposti kuhusiana na swala hilo, ambapo ameandika hapa chini kwamba nani aliyemkera King bwana. Lakini kuna page nyingine hapa ameposti hapo akasema kwamba bwana, haya jamani, kumekucha huku Kiba amekerwa na akina Mwambino na walichokifanya walichomfanyia Konde pamoja na yeye mwenyewe katika listi zao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kuna mambo hapa ya kuchokonolewa, hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini, lakini ni kama vile labda kukorofishwa au kutafutwa au kuchokozwa chokozwa, ni uchokozi wa hapa na pale, majungu na vitu vingine kama hivyo, ili mradi mtu aseme. Naona ametumia huo msamiati wa kuchokonolewa. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako. Unahisi kwamba Alikiba ni kweli alivyoandika huu ujumbe alikuwa na walenga wakina Sallam SK pamoja na Babu Tale kutokana na zile listi za wasanii bora kwa mwaka huu 2022 ambazo Babu Tale hajamuweka kabisa Alikiba, kwamba Alikiba hajafanya poa katika mwaka huu 2022 katika wasanii 10 ambao amewataja, na upande wa Sallam SK kwamba Alikiba ni wa 7. So hebu tuwekee maoni yako. Una kipi cha kusema kuhusiana na hili? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.